Mchungaji, hata huu wali na maharage tunakula ni Mungu mwenyewe ndio aliyeuleta duniani.
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Tusingeweza kula pilau, tusingeweza kula kitimoto kama Mungu angeamua kutunyima.
Ehe. Kweli.
Kwa hiyo tunakula ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Na vipi kitimoto ilivyotamu, mchungaji?
Sahihi. Ah, ni sahihi. Lakini nikuambie tu kitu kimoja.
Ndio.
Unajua changamoto au ukweli uko hapa. Unapokuwa unauza mchele, ukiupika, ule unaitwa raisi.
Ndio. Ndio. Rais. Ndio rais huyu ambaye sahihi.
Huyu ambaye anatuongoza sasa hivi. Kwa kila kitu lazima kiwe na uongozi wake.
Sahihi.
Na ndio maana nikakwambia lazima umtumikie Bwana.
Hiyo yote ni neema ya Mungu.
Na aswa.
Ndio. Kijana.
Kijana, samahani kidogo.
Bila
Tunaweza tukapata maneno mawili matatu yaliyo tuliotumwa na Mwenyezi Mungu kupitia injili yetu.
Ya. Kwa sababu neno la Mungu linawahusu pia vijana kama nyie, ili muweze kurudi katika ufalme wa Mungu.
Aswa.
Kwa sababu vijana sasa hivi mmepotea, mmekuwa watu wa kuvuta bangi, wa kunywa pombe, na ukiangalia dunia imeisha.
Aswa.
Na tunajua kwa neema ya Mwenyezi Mungu vyakula vyote tunavyokula, wali na maharage, tunakula kitimoto, tunakula pilau, hii yote ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Sasa kijana, sisi tuko tayari kushare na wewe maneno ya Mungu, mimi pamoja na mchungaji mwenzangu, mchungaji John, ili wewe uweze kurudi kwake, kwa sababu tukikuangalia tu tunaona kabisa ni kijana uliyekengeuka, umepotea.
Sahihi. Sahihi. Mimi nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Uko tayari kumpokea Bwana Yesu?
Niko tayari basi.
Uko tayari?
Niko tayari.
Basi haina shaka mchungaji. Haina shida, na ndio maana hata Biblia yetu imesema anayetaka kuwa karibu nami hakika nitampokea. Uko tayari?
Niko tayari.
Basi mimi sina shaka na wewe.
Sasa kijana, tunaenda kukuombea na sisi tunataka wewe upige magoti, kwa sababu malaika walioko mbinguni pamoja na Bwana Yesu mwenyewe wanafurahi kuona kwamba wewe leo hii umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Piga magoti kijana, ili twende kukuombea.
Amen.
Piga magoti tukuombee.
Amen. Amen.
Mchungaji John, tunakwenda kuomba.
Amen.
Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu kiumbe hiki kwa kulitambua hilo ameona akupe maisha yake.
Amen. Amen. Sahihi.
Lakini Mungu ametambua kwamba wali huu unaitwa rais. Na rais huyo ndio rais huyo aliyopo madarakani.
Amen. Amen.
Baba, kwa kutambua hilo ameona sasa akupe maisha yake kwako.
Amen.
Tunaomba na kuamini kwamba maisha yake yameshafika mikononi mwako.
Sahihi.
Kiumbe hiki kinatambua kwamba vyakula vyote vizuri vilivyopo duniani wewe Mungu ndio ambaye umekileta.
Amen.
Tunasema asante kwa sababu kijana huyu ameamua kukabidhi maisha yake kwako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Tunasema asante kwa sababu ya neema hii.
Amen.
Kwa jina lako Yesu Kristo tukiomba na kuamini.
Sahihi.
Amen.
Amen. Asante Mungu. Asante Mungu.
Kijana huyu alikuwepo hapa, mbona haonekani tena?
Unajua kama unaishi kwa imani, mimi naamini atakuwa kapelekwa sehemu sahihi.
Ndio.